Mtazamaji mpendwa, ni wakati mwingine njema. Nashukuru Mungu kwa sababu ya uzima ambao amekupatia pamoja nami. Tumekutana mahali hapa ni kwa sababu ya neno la Bwana. Siku ya leo nashukuru Mungu ni mwema, ni mwaminifu, anakupenda, amekupa uzima pamoja nami. Kwa majina mimi na askofu wa Faith Believers Church. Najua ya kwamba nataka tukutane katika neno la Bwana. Neno la Bwana la siku ya leo tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza, mstari ni wa kwanza na mstari mtoko 21 hadi 28. Inasema ya kwamba Hana akatimiza ahadi yake kwa kumtoa mwanawe wa pekee Samueli kama dhabihu ya upendo kwake, upendo wake kwa Bwana, upendo wake kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Utazidi kubariki kila mmoja ambako tayari kusikia aweze kubarikiwa na kuinuliwa. Nitasema na asante. Shetani ambaye anaweza pinga neno la siku ya leo na mkataa katika jina la Yesu. Nguvu za shetani zikapate kushindwa kwa Yesu mkombozi nimeomba, amen. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba Hana alitimiza ahadi yake alipokuwa ameongea na Mungu. Alimwambia Mungu ya kwamba akimbariki naye atamtolea huyo mtoto kama dhabihu. Na tunaona ya kwamba alitimiza ahadi yake, hakuona baada ya kubarikiwa na akeuke na aanze kuona ya kwamba mtoto ni mzuri hawezi kupeleka kwa madhabahu. Aliweza kupeana kama dhabihu kwa Mungu vile alikuwa amemwahidi. Na hiyo inaonyesha ya kwamba ilikuwa upendo mkuu ambayo ilikuwa ndani ya huyu mama kwa Mungu wake. Nataka hata wewe zile nadhiri ambayo uliweka katika maisha yako kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya jirani, kwa ajili ya ndugu, ukaweze kuyatimiza, na unapotimiza naye Mungu atakuinua zaidi. Kwa sababu tunaona ya kwamba Hana alikuwa ameteseka muda mrefu sana, na alikuwa ameteseka kwa sababu anataka kubarikiwa. Lakini wakati alifanikiwa hakugeuza mawazo. Aliendelea kusema ya kwamba heri hata kama hatakuwa na yeye apeane kwa madhabahu kama dhabihu, ingawache watu wataona kama yeye amechanganyikiwa, lakini naye akaona ya kwamba atimize ahadi yake. Kutimiza ahadi ambayo umeahidi kila mtu katika moyo wako inakufungulia njia zako na baraka nyingi. Ndio sababu tunaona ya kwamba hata yeye alipokamilisha ahadi yake na akatenda, Mungu aliendelea kumuongezea baraka zingine na akamuongezea hata watoto na akakuwa nao wengi kuliko kama angekwamia, pengine Mungu angechukua ama angepaki pila. Lakini kwa sababu aliona wacha nipeleke vile mwenyewe niliahidi, Mungu alimuonea huruma na akaendelea kumtembelea kila wakati, akamtendea mema na akamuinua zaidi na akamuongezea. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako siku ya leo, usiwe mtu ambaye utakuwa unaweka ahadi na zile ahadi unashindwa kutimiza. Maana wakati unashindwa kutimiza, unaonekana wewe ni muongo ambao unakuwa na uongo katika kinywa chako. Na Mungu hapendi watu waongo, anapenda watu wakamilifu. Anapenda watu waaminifu ambao wanasema yale wanaweza kutenda. Unajua, unaweza sema kitu ati unaweka ahadi, lakini katika nadhiri zako unakosa kuwa mwaminifu. Na wakati unakosa kuwa mwaminifu, inakufungia njia zako na maisha yako na baraka zako. Ndiposa Mungu wa amani akaweza kubariki huyu mama. Aliona moyo wake na akapendezwa na yeye. Na alipopendezwa na yeye, ndiposa akaweza kumtendea yale ambayo alikuwa amemuomba. Tunaona kwamba alikuwa kila wakati akimimina roho yake mbele za Bwana. Na hiyo kitabu tena tutasoma wakati mwingine. Alikuwa anamimina roho yake mbele za Bwana, si kumimina, yani kila wakati alinyenyekea, kila wakati alienda katika nyumba ya Bwana, kila wakati aliomba, kila wakati alifunga, kila wakati alikesha. Ni kwa sababu ya maisha yake, kwa sababu ya kuuliza Mungu. Lakini alikuwa ameshaambia Mungu, ukinipea na mimi nitafanya hivi. Nataka nikwambie, hata kama wewe ni kijana, Kama we ni mama, kama we ni mzee, nadhiri gani umeweka na umeshindwa kutimiza kwa sababu imekufungia njia zako na maisha yako? Kuanzia leo ninataka kila mmoja wetu ukaweze kukumbuka na kutimiza ili maisha yako ikaweze kuwa ya baraka, ili maisha yako ikaweze kuwa ya amani, ili maisha yako isiwe na vifungo ambayo inafunga maisha yako. Ninaona kama kuna watu ambao wameokoka na kuna nadhiri za uongo ambao waliweka. Kuna vijana mliweka nadhiri za uongo kwa wazazi wenu wakati walikuwa anateseka, analala njaa kwa sababu wewe usome. Ukasema nikipita mtihani nikifanikiwa nitakuwa na kutunza. Sasa umesahau ya kwamba uliweka nadhiri gani ya kwamba utakuwa unatenda. Siku ya leo Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli amenituma kwako nikukumbushe ya kwamba kumbuka, kumbuka ni wapi ambao ulikuwa umeahidi na kuahidi kwako ukafika mahali na ukasahau. Maana nimekuja kukumbusha wewe, nataka nikukumbushe katika jina la Bwana ukumbuke, na unapokumbuka ukaweze kutenda kuanzia saa hii, maana Mungu wa majeshi anataka kutenda makuu katika maisha yako na anataka kutimiza ahadi ambayo wewe mwenyewe ulisema na mdomo wako na ukaahidi. Unaona, yalisema Mungu ukinipea ninaenda kutoa kama dhabihu. Na wakati alisema naenda kutoa kama dhabihu, naona ya kwamba hiyo dhabihu aliweza kutoka nayo na akaenda na akapeana. Na ninataka hata wewe siku ya leo, Mungu wa majeshi anakuhitaji, anakutai nadhiri zote uliyosema. Anza kutimiza kwa wazazi wako, anza kutimiza kanisani, anza kutimiza hata kwa majirani ama kwa rafiki ambao uliahidi, kwa maana Mungu anangoja tu utimize, na ukishatimiza naye atakuongezea. Unaona, huyu mama aliongezewa baraka nyingi, aliongezewa watoto wengine, ni kwa sababu aliweza kuwa mwaminifu. Kitu ambacho kinaitwa uaminifu kimepotea kwa wazee, kimepotea kwa wamama, kwa sababu hata kuna wazee saa hii waliambia wake zao ya kwamba tutaishi kwa amani, hatutakosana, sitakuacha. Lakini imefika mahali kwa ajili ya makosa kidogo kidogo wakachanganyikiwa, wamewacha wamama wanateseka na watoto nao wamepotea. Hiyo ni nadhiri ambayo ulikuwa umeahidi huyo mama na umefika mahali umefunja. Siku ya leo mrudie Bwana ukaweze kumuomba msamaha na utimize ahadi yako, ili Mungu wa amani akaweze kutembelea na kubariki. Hata kuna wengine makanisani ulienda ukaombewa ukapona na ukasema ya kwamba unaahidi katika moyo wako, hata kama hukusema ya kwamba nikipona, nikiona nimefaulu katika jambo fulani mahali hapa, Mungu amenitendea na mimi nitakuja kumtendea, nitakuja kubariki, nitakuja kufanya hii na hii. Lakini shetani akakuja akakuiba wakati ulipofanikiwa, wakati ulipoinuliwa ukasahau. Nataka kukumbusha leo, enda utimize nadhiri zako vile ulikuwa umesema, kwa sababu Mungu anangojea wewe tu uende kutimiza, naye aanze kutenda mema na makuu katika maisha yako. Mpendwa, sijui ni nadhiri gani ulitenda, sijui na ahadi gani uliahidi na imefika mahali ikakulemea. Siku ya leo ninataka ukumbuke, na ukikumbuka, Mungu wa rehema, Mungu wa amani anataka akuonekanie. Unaona vile maandiko inasema, yeye hakujali kama lasa nikipeleka huyu mtoto mmoja nitabaki na nini. Yeye alichukua na akapeleka, na alipeleka kwa roho safi, akijua ya kwamba napelekea Mungu wangu niliyeahidi ya kwamba akinipea na mimi nitapeleka kwa sababu ya kutoa zawadi katika nyumba ya Bwana ili akaweze kutumikia Bwana. Samueli akapelekwa, na alipopelekwa Mungu akahurumia huyu mama akamuongeza wengine. Nataka ukue mama ama mzee ama kijana ambao utakuwa mwaminifu katika maongezi yako na katika matendo yako na katika njia zako. Nataka siku ya leo ukumbuke katika jina la Bwana. Kumbuka ni wapi ambao ulisema uongo. Kumbuka ni wapi ulitanganya. Hata unasema ya kwamba nyumba yangu hata hakuna upendo, nyumba yangu hakuna amani. We mwenyewe ulifunja ile ahadi ambayo ulikuwa umeahidi na Mungu akatoa upendo katikati yenu. Ninataka hii ahadi uirudishe leo ili upendo ukaweze kurudi na njia zako zitafunguka, baraka zitaonekana. Hata wengine mlianzisha kazi, wakati ulianzisha ukasema ya kwamba kila siku Nitakapofanikiwa kila mwisho wa mwezi nitakuwa naenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana ya kushukuru Mungu kwa makuu ambayo atakuwa amenitendea. Wakati Mungu amekutendea umesahau, haujawahi kurudisha mkono, haujawahi kurudisha vile ulisema, haujawahi kutenda vile ulisema. Ninataka uanze kutenda kuanzia leo katika jina la Bwana, ili Mungu wa majeshi akaweze kutembelea na aweze kuonekania na akaweze kutendea yaliyo makuu, aweze kutendea yaliyo mema. Mpendwa mtazamaji, ninajua ya kwamba sasa unajiuliza maswali katika maisha yako. Unaona vile maisha yako inayumbayumba, unaona vile maisha yako inaenda kombo, unaona vile maisha yako imekuwa ngumu. Ninataka nikwambie siku ya leo, Mungu amenituma kwako nikwambie, wewe mwenyewe umeharibu maisha yako kwa sababu umekuwa mdanganyifu katika imani yako, umekuwa mdanganyifu katika ulimi wako, umekuwa mdanganyifu katika mawazo yako, na pepo lingine likakuja la tamaa likaingia, ukasema ya kwamba vile nilisema nitapata kazi, nitaenda kutolea Mungu dhabihu. Unaona, huyu alipata mtoto mmoja na akapepa huyo mtoto peke yake akapeleka. Wengine mnaombewa, Mungu anafungua njia zako na baraka zako. Wakati umepata mshahara wa kwanza, ukiambiwa kupeleka kwa madhabahu, maana ni ile ulili yako machozi, ulifunga ukilia, ukiteseka. Sasa hiyo ni kitu ya kupeleka kwa madhabahu, ili inapofuata itakuwa sasa ya baraka, na uendelee kutoako sehemu yako. Unaona ni nyingi, unaona ni ngumu, unaona umeteseka, unaanza kuona sina hiki, sina hiki, sina hiki. Sasa unakawa. Wakati unakawa kwa vitu, unasahau nadhiri yako ambayo we mwenyewe uliahidi katika moyo wako, ukaambia Mungu ya kwamba utatenda. Mpendwa, sijui wewe uko wapi na unanisikia ama unisikii, na unasikia namna gani katika maisha yako? Kuna kitu unakumbuka ama hakuna kitu unakumbuka? Kama unakumbuka haya maneno ambayo Roho wa Mungu ameweka ndani yangu kuongea na wewe, hebu badilisha mwenendo wako na uanze kutenda, na Mungu atakusaidia. Na akikusaidia katika maisha yako, usisahau nadhiri zako, usisahau yale ambayo ulisema ya kwamba utatenda. Siku ya leo najua ya kwamba umesikia hiyo mafundisho, na ninataka tuombe pamoja na wewe, na Mungu wa majeshi atakubariki. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakushukuru na kuinua kwa sababu ya neno lako, ya kwamba umekumbusha watu wako ile nadhiri yote waliweka katika ndoa, ile nadhiri waliweka kwa makanisa, ile nadhiri waliweka kazini. Ninataka watimize kuanzia leo, kwa maana wewe ni Mungu mkuu ambao unaweza na utatenda kuanzia siku ya leo, utabadilisha maisha yao. Ninakemea roho ya wivu, ninakemea roho ya kusahau, ninakemea roho ya chuki katika jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa. Asante Mungu wa majeshi kwa sababu ya ukuu wako na neema yako. Tenda Baba, kwa maana unaweza. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.